Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu wapendwa wa Mangulinga TV, na hii leo tunaendelea tena na masomo yetu mazuri kabisa. Masomo ambayo tunaleta hapa ni masomo ambayo yenye faida kwa ajili ya kusaidiana, kwa ajili ya kuleta manufaa kwa watu, kwa ajili ya kuleta msaada kwa watu. Sasa basi leo tuna somo, na somo leo ni kutokana na somo la dawa za mahaba, dawa za mvuto wa mapenzi, dawa za mahaba au dawa za mvuto wa mapenzi. Ndugu zangu, kuna watu ambao wanasumbuliwa sana na masuala haya ya mahaba. Kuna watu ambao wameachika na watu zao, au kuna watu ambao wanakuwa wanasumbuliwa sana katika mazingira A au mazingira B. Sasa basi, kuna hii dawa ambayo nimeleta hapa, na hii dawa inatokana na tarasimu na mchanganyiko wa dawa. Na katika mchanganyiko wa dawa huu huwa tunachanganya baadhi ya dawa kadhaa, lakini pia huwa kuna karatasi inahitajika katika mahitaji, kwa maana kuna dawa, lakini pia kuna karatasi nyeupe, lakini pia kuna zafarani, sawa? Lakini pia kuna karamu maalum. Hii karamu inatokana na mti maalum. Hii miti sio kila mti ni wa kuandikia, hapana. Kuna mti maalum ambao kijiti chake ndicho kinachukuliwa, kisha baada ya hapo hicho kijiti ndicho kinachotumika katika mtindo ambao wa kuandikia, kuchovya katika zafarani, kisha unaandika katika hii karatasi. Sasa basi, awali yote ni kuombe, kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, usisahau bonyeza makengele, weka all notification ili mtu wa kwanza kupata video zetu pindi pale tunapozituma na kuziweka mtandaoni. Ndugu zangu, tunaendelea. Kuna baadhi ya watu huwa hawafahamu kitu kimoja. Hizi tarasimu huwa zina sheria zake maalum. Kuna mtu tatu zingine anaandika tarasimu lakini mwisho anamalizia na pete ya Musa tu. Kila tarasimu pete ya Musa tu, hapana. Kuna ufungo wa kufungua afu kuna ufungo wa kufunga. Sawa? Sasa kwenye kufunga kuna vifungo vyake maalum. Fungo la kupiga hauwezi kuweka kitu fulani. Fungo la mahaba hauwezi kuweka kitu fulani mpaka kitu fulani. Na fungo ambalo la kutibia hauwezi kuweka kitu fulani mpaka kitu fulani. Kwa hiyo ni katika hali ambayo ya kitabibu ambayo watu wengine huwa hawafahamu. Mtoto anaweka tarasimu afu isifanye kazi. Kwa maana kwamba haifanyi kazi kivipi? Kwa sababu mfumo wake ulioweka sio mfumo ambao unaotakiwa. Jinsi unavyoandika sio muda ambao unatakiwa. Hizi tarasimu zina mida yake. Ni mida yake kuandika hizi tarasimu, kila saa ina kazi yake. Kuna saa ya dawa za mahaba, kuna saa za dawa za kupiga, kuna saa dawa za kuopoa, kuna saa ambazo zinakuwa ni kwa ajili ya dawa ambazo za mvuto biashara, mvuto mapenzi, kuna dawa za kutibu, kuna saa za kutibu na kadhalika. Sasa natakiwa tuchunge sana hizi nyakati. Kuna mirehi, kuna utaridi, kuna zohari, sawa, na nyinginezo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba tuchunge wakati. Muda ni kitu kizuri kweli kweli. Kama mtu anachunga wakati katika kuandika tarasimu na akafuata sheria za kwa nzuri zaidi, basi kuna kitu kimoja kizuri zaidi kitatokea katika hali ambayo ilikuwa nzuri zaidi. Sasa basi, huo ni utangulizi tu, lakini katika dawa ambazo za kuchanganyia ni dawa ambazo zinakuwa ni dawa za aina mbili tu. Kwa mtu ambaye utapokuwa umetengeneza hili tarasimu letu hili ambayo tumelizungumzia hapa, kuna hizi tarasimu ambazo huwa zinatengenezwa na hizi karatasi zitakuwa ziko katika mfumo ambao zinakuwa ni karatasi 7 kwa muda siku 7, na kila siku inakuwa na tarasimu mojawapo. Lakini katika tarasimu hii utakuwa unaandika hii tarasimu ya siku ya kwanza, lakini baada ya hapo unachukua na hizi dawa unatia katika ile tarasimu baada ya kuiandika. Kabla ya yote zingatia vigezo na masharti kule. Lakini baada ya hapo utakuwa kila siku siku ya saa 6 utakuwa unaichoma kwa manuizo maalum hii tarasimu. Na manuizo ya kwamba ya kunuiza kuna mfumo wake kunuiza. Unanuiza katika hali ambayo inayotakikana. Sawa? Kama mwenza wako basi unamnuiza kwa jina la mzazi wake wa kike, sio wa kiume. Sawa? Inakuwa katika hali design hiyo, utatumia kwa muda wa siku 7 mfululizo. Na siku yetu ya kwanza kutumia sana sana huwa tunapendaga sana. Maybe nafsi huwa mtu mwenye tatizo kama hili huwa anapenda sana kutumia hii dawa kumtengenezea kuanzia siku ya aina mbili. Ima iwe siku ya Jumanne au iwe siku ya Jumamosi. Ndio siku zangu nazopenda sana mtu kumfanyia hii dawa, kumtengenezea hii dawa, akienda kutumia atumie katika hali ya design hiyo. Kwa hiyo tutamtengenezea hii tarasimu. Baada ya kumtengenezea hii tarasimu zinakuwa ni 7, lakini na kila karatasi ina tarasimu lake tofauti tofauti.
Hali ni moja, mfano wake kama huo unavyoona hapo, zinakuwa ni 7, lakini baada ya kuanzia 7 kinachofuata baada ya hapo huwa zinachanganywa na dawa, zinafungwa. Atakuwa anachoma kila siku ya Jumamosi, choma siku fulani saa fulani, Jumapili saa fulani saa fulani, ndio inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo atatumia kwa muda wa siku 7, insha Allah huyo mtu atarudi, na kama mtu alikuwa mbali atakuwa mwenye kurudi, na kama mtu alikuwa amekimbia atakuwa mwenye kurudi, na kama mtu alikuwa hakupendi basi atakupenda. Ukitaka yote haya, maelekezo yote kamili kutokana na hizi dawa ambazo za kuchanganyia, lakini na hizi taratibu zilizotengenezwa kabisa, wasiliana nasi, namba zetu ni hizo, tutakutengenezea, lakini mwisho wa siku utawasiliana nasi na kila kitu kitakuwa kimekaa sawia sawa kabisa. Kinachotakiwa ni kitu kimoja tu, umfanyie mtu ambaye ni haki yako, sawa? Sio unamfanyia mtu ambaye ni mume wa mtu au mke wa mtu, hiyo haiwezekani. Mfanyie mtu ambaye ni haki yako. Kama ni mume wa mtu usimfanyie, kwa sababu sio vizuri. Tafuta mtu ambaye unadhani ukiwa naye anaweza kukuoa, ili kesho na kesho kutwa maisha yaendelee katika hali ambayo ya kuacha zinaa, mrudi katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho ni kuombe, kama bado subscribe usahau kusubscribe. Na hili ndio dawa la mahaba au mvuto uliokuwa mzuri kabisa.